Sijatamka unabii wa mwaka, kuna maneno Mungu ameelekeza kipindi cha maombi, nilikumbushe kanisa kuyazingatia pamoja na unabii wa mwaka. Ni vizuri kila mwamini azingatie haya na utaka kusema sasa. Hilo pengine limekuwa moja ya mambo ambayo pia wengine hawajaelewa. Nimesema la pili sasa. La kwanza nilikuwa nimesema ile semina watu hawajaelewa kwamba imo ndani ya kalenda ya kimungu. La pili ni hivi, haya maneno yamekuwepo kila mwaka yanayoonyesha maelekezo ya kimungu yatakayotembea na ule unabii wa mwaka, lakini wengi wamekuwa wakiyafunika hayo wala hawayakumbuki hata kukumbuka. Wao wanakumbuka tu mwaka wa kuvuna maradufu, hawakumbuki maneno Mungu alisema yanayoambatana na huko kuvuna na yatakayotengeneza mazingira ya huko kuvuna. Hawayashiki kabisa. Wengi wanaacha hapo, wanatembea na ujumbe tu mwaka wa kuvuna maradufu. Naomba hilo nalo lizingatiwe, limo ndani ya kalenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza ni hilo nimemaliza kusema. Mungu alikuwa akinielekeza niwaambie kwamba kila mtu abadilishe namna yake ya kumtazama na kumwelewa Mungu. Aanze kumuona kwamba yeye ni Mungu ambaye hana ukomo wala mipaka ya nguvu za utendaji wake. Hapo ndipo kukomesha mateso kutatokea. Haleluya. Kila mtu abadilishe namna yake ya kumtazama na kumwelewa Mungu. Amuone kwamba yeye ni Mungu ambaye hana ukomo wala mipaka ya nguvu zake katika utendaji. Haleluya. Na hapo mateso yatakomeshwa. Hilo limeeleweka vizuri, watu wa Mungu. Mungu aliweka msisitizo mkubwa wa kututaka tuweke imani yetu kwake, tumwamini pasipo shaka katika mambo hata yale yanayovuka ukomo wa upeo wa fikra zetu, hata yale ambayo yanavuka ukomo wa fikra, wa upeo wa fikra zetu, tumwamini Mungu pasipo shaka. Haleluya. Tuzingatie kwamba uwezo wetu wa kupokea kutoka kwa Mungu unategemea uwezo wetu wa kuzielekeza imani zetu kwa Mungu. Tuzingatie kwamba uwezo wetu wa kupokea kutoka kwa Mungu unategemea sana uwezo wetu wa kuelekeza imani zetu kwa Mungu. Tukipoteza uwezo wa kuamini, tujue pia tumepoteza uwezo wa kupokea kutoka kwa Mungu. Jambo la tatu, Mungu alisema wakati wote macho yetu ya kiroho yaone na mioyo yetu iamini kupokea mema na si mabaya. Na alikuwa akinieleza siku ile nilifafanua waliokuwepo, kuna watu anatamani vitu vyake vile viwe vizuri, lakini yeye mwenyewe namna ya kuviona anaona ubaya zaidi. Wakati anatamani biashara yake ipone iwe nzuri, yeye macho yake kila siku yanaona biashara isiyowezekana, anaona biashara isiyoenda, na ndiyo mazungumzo yake. Wakati huo anataka hiyo ipone, anataka mmewe au ndoa yake iwe nzuri, lakini wakati wote anaona mapungufu ya mmewe au ya mkewe, anaona ubaya, anaona kutokufaa kwake, ndio anayoongea, ndio macho yake anaona hayo. Halafu anataka huyu mume wake au mke wake awe mzuri. Ndicho ninachokisema.
Anaona yasiyokuwepo kanisani kuliko yaliyopo. Kama kuna ndoa 2 3 zilivunjika, 4 5, anaona kweli kanisa halina baraka ya ndoa, ndoa zinavunjika. Lakini wakati huo ziko 200 zinaendelea vizuri na zina raha na zina furaha, hazioni. Yeye anaona zile 5 au 6 zilizovunjika, na ndio lugha yake, na anaongea hayo. Shetani ametukosesha vingi vya kimungu kwa sababu ametupa katika vitu ambavyo mema yetu ndiko anakotokea, ametupa kuona mabaya ya humo kuliko mema ya humo. Jambo la nne na la mwisho, Mungu alisema na alielekeza kwamba tukubali Mungu awe kiongozi wetu, atuongoze katika haya mambo tunayoongelea. Na kusema haya mambo ni kama nazungumza maisha yetu yote ya mwaka mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukubali kujitiisha chini ya uongozi wake na tumpe nafasi ya yeye kutuongoza. Akasema tukikubali atuongoze, ataitimiza Zaburi ya 23 kwetu. Ataitimiza tukikubali atuongoze. Amesema ataitimiza Zaburi ya 23 kwetu. Zaburi ya 23 inamaliziaje? Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana. Lakini ili wema na fadhili zitufuate, mstari wa kwanza ni wa muhimu, unasema Bwana ndiye mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza yeye, na kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Kwa hata nikipita kwenye bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa sababu Mungu yuko pamoja na mimi. Gongo lake na fimbo yake vinanifariji. Mwandishi alikuwa anazungumza lugha ya kichungaji. Mchungaji kwa wakati huo alikuwa anakuwa na kitu kinaitwa gongo, alafu kuna kitu kingine kinaitwa fimbo. Fimbo ya mchungaji ilikuwa ni aina ya fimbo ambayo ni ndefu, lakini kule kwa mbele imetengeneza ka mpindo fulani hivi. Kondoo akiwa anaongoza akitaka kuchepuka, mchungaji alikuwa ananyosha ile fimbo, anamdaka kwenye shingo hapa na ile fimbo kale ka upindo, alafu anamvuta hivi anamrudisha. Haleluya. Ndio ilikuwa kazi ya fimbo ya mchungaji. Lakini kulikuwa na gongo. Gongo shughuli yake ilikuwa ni kulinda kundi na wanyama waharibifu. Ni vita, mchungaji anafanya vita kwa ajili ya kondoo. Wanapokuja wanyama wabaya wanaoweza kuua kondoo, anapigana nao. Kwa hiyo ile gongo ilikuwa ni silaha ya mchungaji dhidi ya wanyama wanaoweza kudhuru kondoo. Fimbo ilikuwa ni kwa ajili ya kondoo, gongo kwa ajili ya vita, kwa ajili ya kulinda kondoo. Tunakwenda pamoja? Na huyu mtu aliyekubali kuongozwa anasema vyote viwili vinamfariji. Anapoona mchungaji wake ameshika fimbo, kwa lugha nyingine anasema niko tayari mchungaji wangu aniongoze kwenye zile njia sahihi. Hata nikitaka kwenda kando anirudishe, niko tayari kurudishika. Niko tayari kurudishwa mchungaji akinirudisha, akiniambia huko siko. Lakini anafarijika pia kuona kwamba mchungaji yuko chonjo kumpigania, kumtetea na kuhakikisha kwamba yuko salama. Hilo nalo linamfariji. Kwa akasema gongo lake na fimbo yake vinanifariji. Akasema mchungaji wake huyo ambaye ni Bwana anaandaa meza Ya watesi wake. Kwa usiwe na shida kwamba kuna watu wanakuchukia, kuna watu wana nia mbaya na wewe. Wewe jiandae kunenepa mbele yao, kupanda vyeo mbele yao, kubarikiwa mbele yao, kupata kila kilicho chema mbele yao, wakiwa wanaona. Anaandaa meza mbele yangu machoni kwa watesi, na kikombe changu kinafurika. Anamalizia kwa kusema, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Kwa nini? Siri ni kwenye kuongozwa. Siri ni kwenye kuongozwa. Kwa chini ya huyu mchungaji ambaye ni Bwana akuongoze. Kwa Mungu alisisitiza sana kwamba huu mwaka tunataka kuona watesi wetu wakiwa hawana nguvu juu yetu, twaweza kula na kunywa mbele yao. Haleluya. Ni kukubali kujiweka chini ya uongozi wake. Amesema naye atatutimizia kwetu. Zaburi ya 23. Ndicho Mungu alichokisema. Haleluya. Baada ya kusema maneno hayo, naomba sasa ufungue. Nilikuwa nasema siku hiyo hiyo tarehe 30 Mungu aliponipa agenda hiyo ya maombi, ndiyo siku hiyo hiyo alionipa tamko la unabii. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba siku 21, mimi sikuwa natafuta tamko nitasema nini tarehe 1 leo, kwa sababu Mungu alinipa vyote kwa wakati mmoja nikiwa nimekaa hapo, ile siku ya umoja wa wachungaji wa Ilemela. Haleluya. Kwa tulianza maombi tayari naelewa tamko la tarehe 1. Kwa naomba tusome Isaya sura ya 55 mstari wa 12 na mstari wa 13. Isaya sura 55 mstari wa 12 na mstari wa 13 umeandikwa hivi: maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo, na miti yote ya kondeni itapiga makofi. Badala ya michongoma utamea msunobari, badala ya mibigiri mhadesi. Jambo hili litakuwa la kumpatia Bwana jina, litakuwa ishara ya milele isiyokatiliwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Naomba wale wa Kwa hiyo mistari hii ndio hasa imebeba ujumbe wetu. Kutokana na maneno haya na kwa mujibu wa maelekezo niliyopewa na Mungu, ilikuwa tarehe 30 Novemba 2023. Naomba sasa nitangaze kwa Gilgali na kwa wote ambao maisha yao yameungamanishwa na baraka Mungu anazotangaza kupitia kanisa la Gilgali kwamba mwaka wa 2024 utakuwa ni mwaka wa amani. Haleluya. Amen. Baada ya matamko yote kwamba Mwashuru hamtamwona tena na mateso ya Mwashuru hayatainuka mara ya pili, atatulaza mahali pana majani mabichi, pana mahali pana maji ya utulivu, mahali ambapo hata watesi wangekuwepo tutakula na hawatazuia, hata kama watesi wangekuwepo tutakunywa hawatazuia.
Shetani asiudhiwe na adui zake wote pande zote katika jina la Yesu Kristo. Usiudhiwe na adui zako wote pande zote katika jina la Yesu. Mwaka wa 2024 ni mwaka wa amani.
Kuna baraka, kuna baraka, kuna baraka, baraka nyumba. Oh, kuna uweza, kuna uweza, oh, kuna uweza, uweza, uweza nyumba ya Bwana. Kuna uweza, mambo yote, kuna uweza wa ajabu nyumba, yeah.
Kuna nguvu nyumbani mwako, kuna uweza nyumbani mwako, tena nafurahi maana nimo katika nyumba ya Baba.
Tena heri siku moja, oh, nyumbani mwako kuliko elfu upotevuni nafurahi, maana nimo.
Yesu asifiwe. Keki yetu hapa imeandikwa Happy New Year 2024 au 2024 Gilgal Church.
Kuna baraka, kuna baraka, kuna baraka katika
Kuna uweza, kuna uweza, kuna uweza wa mambo yote. Kuna uweza, kuna uweza wa mambo yote. Haleluya.
Yapende, yapende, oh yapende, oh yapendeza. Iyo, oh yaokoa, nyumba yaokoa, oh yaokoa, nyumba hiyo. Yapende, yapende, oh yapende,